Tizama taarifa za kimichezo asubuhi hii. Rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Hassan Gulam Dewji jana ametangaza taarifa ya kuwateua wajumbe wanne wapya kwenye bodi ya Simba Sports Club: Dr. Rafael Chegeni, Mheshimiwa Rashid Shangazi, yupo pia Bwana Hamza Johari na Bwana Zulfikar Chando. Wanachama hawa wataleta uzoefu mkubwa ambao utasaidia katika kutimiza lengo la club na kuwa klabu ya soka inayoongoza barani Afrika. Lakini Bwana Mohamed Hassan Gulam Dewji pia amemthibitisha Salim Abdallah almaarufu kama Try Again kuendelea kuwa katika nafasi yake kama ambavyo taarifa iliweza kutolewa pia na Lunyasi kwa maana ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakati Salim Abdallah Muhene maarufu kama Try Again kuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba kutoka jiji Sukari, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. Mohamed Dewji anasema ana imani kubwa na mwenyekiti Muhene kuwa ataiongoza Simba kufikia mafanikio zaidi na kuweza kupiga hatua katika mazingira makubwa zaidi. Sasa kwenye line tunaungana na Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba. Abdul, karibu sana kwenye mazungumzo asubuhi. Kwanza naomba tufahamu maana halisi kwanza ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba kama ambavyo rais wa heshima wa klabu ya Simba Bwana Mohamed Hassan Gulam Abbas Dewji ameweza kuzungumza, kabla tujafahamu kwa namna gani katiba inampa mamlaka ya yeye akiwa anahudumu kama rais wa heshima kuteua wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Lunyasi Simba Sports Club.
Mi nafikiri jambo kubwa sana la msingi ni kufahamu kwanza tafsiri tu ya neno lenyewe, kwa maana tafsiri tu ya neno lenyewe rais wa heshima. Kwa mujibu wa katiba ya Simba Sports Club ni kwamba uongozi kwenye bodi ya wakurugenzi una ukomo wa kipindi cha miaka 4, kwa maana ya bodi ya wakurugenzi wale wenyewe board of directors wanavyochaguliwa wajumbe, lakini pia hata mwenyekiti wa hiyo bodi ya wakurugenzi huwa ana ukomo wa kipindi cha miaka 4. Baada ya hapo anakuwa nje ya mfumo wa bodi ya wakurugenzi. Ndivyo ambavyo Bwana Mohamed Gulam Hassan Dewji baada ya transformation, kile kipindi ambacho transformation ilikuwa inafanyika, kulifanyika kitu kinachoitwa MOU, Memorandum of Understanding, makubaliano ya baina ya Simba Sports Club Limited ambayo ilikuwa inamiliki kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited na kampuni ya mwekezaji ya Mo Simba Limited, kwamba kwa kipindi kile cha mpito ambacho transformation ilikuwa haijapita, Mohamed Gulam Hassan Dewji atakuwa ndiye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na wale waliochaguliwa kama kwa wanachama na wale ambao wanawateua yeye. Lakini baada ya hapo muda wake ukawa umekwisha na akatoka, ndio maana ilibidi achaguliwe mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi. Sasa mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi anachaguliwaje? Alichaguliwa kufuata matakwa ya FCC. Kwa maana kwamba FCC wao kwa maana ya Fair Competition waliwataka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi atoke kwenye 51%, asitoke kwenye 49%, kwa sababu kwenye 51% ndio majority shareholder. Sasa hapa ndipo unaweza ukaanza kujadili sasa kikatiba hili jambo limekaaje.
Sawa, ni mazungumzo hayo na Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba. Sasa Abdul, katiba ya klabu ya soka ya Simba inampa mamlaka rais wa heshima Mohamed Hassan Gulam Dewji kwa namna gani kuteua wajumbe wa bodi ya wakurugenzi na kumuidhinisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Salim Abdallah almaarufu kama Try Again kama ambavyo imeainishwa?
Kwenye katiba ya Simba mwenye mamlaka ya kuchagua ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba. Mfano ukisoma ibara ya 27 sifa za wagombea inasema kutakuwa na wajumbe 8 watakaoiwakilisha Simba Sports Club katika bodi ya wakurugenzi, 6 wa kuchaguliwa na 2 wa kuteuliwa, ambao kati yao Moja, mjumbe mmoja atachaguliwa kama mwenyekiti na ni lazima awe na taaluma kiwango cha chini cha elimu yake angalau shahada ya kwanza au sifa inayolingana na hapo kutoka chuo kikuu kinachotambulika na taasisi ya vyuo vikuu hapa Tanzania, amana amini TCU. Hapa sasa ndipo ambapo Bwana Mangungo alibidi amchague Salim Abdalla Try Again kama mjumbe wa kuchaguliwa, wa kuteuliwa kwa mujibu wa katiba.
Ndio.
Kuna zile nafasi mbili na kuna zile nafasi sita ambazo wale watu wanachaguliwa kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa kwa mujibu wa sifa, huyu mtu alikuwa na sifa za kwenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Sijui unanipata Musa Nkoningo?
Ndio, nakupata.
Kwa hiyo akawa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi sasa akiwa anatokea upande wa wanachama. Sasa muda wake wa kukaa madarakani unakwisha. Nani anapaswa kumthibitisha? Anayepaswa kumthibitisha ni kikao cha bodi ya wakurugenzi pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ndiye ametajwa kimamlaka kwenye katiba. Sasa huyu Mohamed Gulam Hassan Dewji yeye ni mwekezaji, hana hayo mamlaka na wala hayajatajwa kwenye katiba kwamba anayo nafasi ya kuchagua ama kuthibitisha. Taarifa ingelikuwa vizuri ni kwamba bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club inathibitisha kwamba Salim Abdalla Try Again ataendelea kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa kipindi kinachofuata baada ya kukaa kikao cha ndani na kuamua na kumthibitisha. Hiyo ingekuwa ni taarifa iliyokamilika kabisa, lakini sio taarifa ya kusema kwamba mimi Mohamed Gulam Hassan Dewji nimemthibitisha, kwa sababu ukisema hivyo tunabidi tukuulize wewe umekuwa entitled kwenye katiba ambayo ndio inatoa mamlaka na nguvu, kwenye kipengele kipi kinachokupa wewe mamlaka ya kusema kwamba unaweza ukamthibitisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi? Hapo ndipo ambapo kuna maswali mengi na mjadala mkubwa ambao umeweza kuibuka hapo.
Tunahitaji kufahamu mlengo wa hoja na uzuri umetupa ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na jambo hili. Maana yake makosa yanaendelea kufanyika kama ambavyo zile 3% hadi leo bado hazijakamilika.
Kama ambavyo zile 3%, kwa sababu toka mwaka 2019 ripoti zinasomwa kwenye mkutano mkuu, anaambiwa wanachama kwamba mabadiliko yameshakamilika kwa 97%.
Ndio.
2020 hivyo hivyo, 2021 hivyo hivyo, 2022 hivyo hivyo. Sasa unaweza ukaanza kudrive maswali. Je, mchakato umefikia wapi? Je, FCC walishapokea letter with no objection? Ama FCC walishatoa room ya miezi 6 kwamba wanachama waweze kuclaim kama kuna ukiukwaji wa utaratibu kwenye muungano wa zile kampuni. Unaenda mbali zaidi, Mamlaka ya Soko la Mitaji Tanzania ilishautathmini mtaji wa bilioni 20 ambao uliwekezwa. Lakini ukitoka hapo unakwenda mbali zaidi, Kituo cha Uwekezaji Tanzania, Tanzania Investment Center TIC, kilishatoa certificate of incentive kwa Simba Sports Club ili kupata hata tax holiday, kupata hata msamaha wa kodi, kwa sababu yule ni mwekezaji. Haya mambo yote ukiyakusanya unayaona kabisa kwamba hayajafanyika, na huo mchakato tunaita kitaalamu kwamba ni null and void, hautambuliki kisheria. Isipokuwa yanayofanyika hapa, Bwana Musa, unatakiwa ufahamu kwamba kuna sheria zinazosimamia michezo kupitia BMT, kwa maana kwamba Simba Sports Club imesajiliwa kama taasisi ya michezo kule BMT, lakini kuna sheria zinazosimamia masuala ya biashara. Huku utabidi uende BRELA, huku utabidi uende SEC, huku utabidi uende Dar es Salaam Stock Exchange, huku utabidi uende TIC, huku utabidi uende TRA ili ukamilishe mchakato. Sasa huku ndiko kwenye kazi. Kwa yale mambo ya kimichezo wanaweza wakaendelea nayo, lakini ule mchakato wenyewe wa kuleta transformation bado umekwama, haujakamilika, na hawawezi wakatoka hadharani wakasema kwamba mchakato umekwama. Kama mchakato hujakwama, basi muwaulize lini wanatangaza kuanza kuuza hisa kwenye soko la awali, kwenye primary security market, ili wanasimba wa Mwanza, Tabora na maeneo mengineyo waende wakanunue. Isipokuwa ni kwamba hawaja comply na utaratibu. Serikali Haiwezi kuruhusu mchakato kuendelea bila compliance. Jambo lolote inabidi lifuate sheria, kanuni na taratibu ambazo nchi imejiwekea.
Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba, nakushukuru sana bana kwa kuungana nasi kutokea hapo jiji la raha bana. Tupo mji wa asali huko Tabora bana. Nashukuru sana bana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana kaka.
Huyo ni mchambuzi wa soka aliyebobea katika masuala ya kiuchumi Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba. Kama hayo yote hayajafanikiwa na kukamilishwa mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba Sports Club, ni hadithi ya sungura na fisi. 3% hadi hivi sasa bado haijakamilika kama ambavyo umemsikia Abdulaziz akiainisha katika ufafanuzi wake asubuhi hii kwenye boksi la kimichezo.